Mambo vipi? Mimi naitwa Joka Sultani wa Kizigua DC wa Ghetto, semaji la wanachuo Tanzania. Kazi yangu tu mimi ni kuwanenea mema wanachuo kuhusiana na kitu chochote kinachohusiana na wanachuo. Lakini leo bana, tukaona tupige hatua zetu kutokea UniMedia Headquarters mpaka hapa Tanzanite Park ambapo Imrani Rani Kida anafanya dance class yake. Historia fupi kuhusiana na Imrani, ni mshindi wa UniAwards msimu wa 5 2023. Tukaona kwamba sisi kama UniAwards hii ni product yetu, si ndio? Tukaona tuje tupige naye story, tujue ni namna gani ambavyo amepiga hatua kutokea chini mpaka sasa hivi kumiliki dance class yake. Mimi nahisi ulikuwa umemiss kusikiza the beautiful voice kutokea Tanga, Tanzania, Lavi Davi City, lakini pia nyuma ya kamera anaitwa Chibison Creative, anaendelea kusimamia unyama kabisa. Sisi wana UniMedia, UniAwards Tanzania, ukituona kwenye kideo tunang'aa, ujue ni Chibison Creative. Sasa cha kufanya basi, tuenzetu ndani tukaangalie Imran leo ametuandalia kitu gani, tutapiga naye story na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Joka, let's go. Yes, bana, nilikuambia tu mwanzo kwamba tumetoka UniMedia Headquarters mpaka kwa Rani Kida kupiga naye story kuhusiana na safari ya UniAwards. Huu ni msimu wa pili wa safari ya UniAwards. Nadhani mwanzo ulio tumepiga story na Katrima kwenye safari ya UniAwards, tukapiga story na Kevin Seven, tukaja piga story pia na Ngalula Jackson na Mheshimiwa Rais wa TIA, lakini leo tumeona tuje kwa Mr. Rani Kida. Bana, mambo vipi?
Wa kama good.
Fresh. Bana mwanangu, tumechukua tuzo ya UniAwards na sasa hivi tumeona kuna movement kubwa na nzuri. Mimi nataka nijue kwanza experience kidogo kuhusiana na UniAwards.
Of course UniAwards wanatoa exposure sana. Kwa sababu mimi nikaangalia kuna madili kibao nimepata kwa sababu ile pale tuzo. Yeah, inaweza nikasema tu hivyo.
Kida, mimi nataka nijue experience ambayo unataka kushare na sisi, ile emotional kwamba mshindi wa UniAwards 2023 ni Rani Kida. Mimi nataka ile moment ilikuwaje mzee wangu?
Mimi nilikuwa surprised sana mzee wangu. Kwa sababu unajua ile mmekaa shindani ni kibao afu hujui nani kashinda, yani hujui kwa sababu huwezi ukajiwekea uhakika kwamba eti mimi naenda kushinda tu direct. Yeah.
Okay, wewe ni misimu kadhaa umeshiriki. Na kumbuka 2022 ulishiriki lakini haukuchukua, 23 umechukua. Mpango ni upi 24?
Mimi na 24. Huo mpango ni siri yangu sasa. Tutajua ni bado.
Ni siri.
Yeah. Kwa hiyo sasa sijui kama mimi tusubiri tu muda kufika tutaona pale pale. Yeah, ila cha muhimu tu watu washiriki. Na insist pia, yeah. Sababu
Okay, kuna kasumba moja inasema kwamba dancers, sijui wasanii wengi hawathamini dancers. Unakuta dancer anajirekodi short clip ya msanii, lakini mwisho wa siku msanii ya show ile respect ama love. Hii kwa upande wako imekaaje?
yeah, of course wasanii wa Bongo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni bado ni wana ushamba fulani. Kwa sababu huwezi ukaniambia mtu ame take time yake, si ndio? Kaenda kashoot video clip na amekutaga, amekumention maybe on story na umeview. Even basi comments, yani chochote, yani mtu unajua kuna ile mtu anajifeel proud, so mpaka alipost. Comment chochote au share hata message bana umetisha hivi na hivi. Mtu ameshoot bonge la clip unajua. Kariski time, nguo kanunua hivyo. Sometimes mtu anakodi kamera kabisa, afu mtu anakuwa show love. Inakuwa ni uongo. Sasa especially kama mimi kwa my side, nyimbo ya Buruda kama sikosei ile pale ya Jive. Ile pale mimi kwenye kuipeleka viral ile mimi na asilimia zangu nyingi. Sio unaelewa?
Percent zako.
Yeah, kwa sababu ukiangalia kwenye account yangu mimi na video yangu moja ya Buruda ambayo nimecheza Buruda ina viewers milioni 1. Nyingine ina 600,000, nyingine ina 500,000, nyingine ina 400,000, nyingine ina 100,000. Nimeshoot mara nyingi. Sio umeelewa? Ambao hata ukiangalia kwenye page yake mwenye nyimbo mwenyewe video ambayo ina 1M ni moja tu. Yeah, kwa hata waga anaonaga ana comment, of course, siwezi nikamsema vibaya, sijui mipango yake.
Okay, sasa nyie dancers, wewe kama wewe, tunaingiza vipi kipato kupitia dance?
Kutumia social media zako. Yeah, unatakiwa upambanie social media zako, sio kwamba eti social media kwamba labda Instagram tu, Insta unakulipa direct. No, ila ukipambania social media zako zika grow, manake kuna wasanii watata labda undergrounds anataka umsaidie kupush nyimbo yake. Mimi kama mimi sifanyagi challenge chini ya 100,000. Yeah, kwa hiyo yani lazima utume hela nikufanyie challenge yako. Unless otherwise nyimbo nimeipenda tu mwenyewe, nimeamua niishi nayo fresh. Ila
Kwa hiyo katika tukiangalia katika page yako baadhi ya nyimbo ambazo unaposti, wale wote kuna kiasi cha pesa wamelipa ama kwingine ni love?
ya wengi wengi ni pesa wamelipa.
Wengi wamelipa. Okay, kuna story moja, kuna siku nimekaa sehemu bana, nilikuwa nimekuta watu wanakuzungumzia. Mimi sina kufahamu, nikakaa kimya, nikasema ngoja ni mute hapa bwana. Watu wasikaje, "Oya, Tanzania kuna dance class inayojaza kama ya RANYKIDA. Blaza, kuna ukweli gani hapo?
Inawezekana ni kweli.
Inawezekana. Kwa hata wewe hakika huna mzee wangu.
Yeah. Nyingi, yani kwa asilimia kubwa of course ndio hii hapa class ambayo ina members wengi Tanzania.
Okay, unahisi ni kitu gani ambacho unawini mpaka watu wanajaa hivi?
Mimi nadhani ni watu tu wana appreciate pia enough promotion and favorable price. Unajua sio kwamba wengine tunafanyia eti class labda mtu njaa, yani unategemea kwamba bila mimi class sitokula, kwa hiyo niweke kiingilio 10,000. No, yani natakiwa uweke, of course kuna class nyingi zinaweka interest ambayo ni kama ya kwangu. Ila enough promotion pia na nyota na hisi sometimes hata hii tuzo pia ya UniAwards ina percentage zake kwenye ku make class inajua, kwa sababu mtu anaona jamaa mpaka ameshinda ile tuzo ana kitu yule, kwa nikienda kwake nitapata madini fulani. Sasa kama hakujui umefanya tu unapostigi wanakupa appreciation gani? Kwa watu kujua ni uongo. Ila kama hivyo watu wanajua una vitu fulani umesha win, lazima waje.
Tuzungumzie dansi ya Bongo ilipotoka na ilipo sasa hivi. Kiufupi tu.
Kwa kweli sasa hivi dance ya Bongo ni kubwa. Yeah, ina nafasi yake kwa sababu madansa mimi naweza nikamwongelea Angel Nyigu. Angel Nyigu sasa hivi kapiga hatua, unaona ana maklasi nje huko na anaingiza watu wa kutosha. Sio kitu rahisi eti mtu utoke tu Bongo ufike nje ujaze klasi, ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiona hivyo jua ni kuna hatua kapiga. Kwa hiyo dance pia ina nafasi yake kubwa, kwa sababu bila dance sasa hivi muziki haupo. Kwa sababu ukiangalia nyimbo zinazohit sasa hivi ni amapiano. Amapiano bila dance sio nyimbo. Yeah.
Kwa hiyo wewe katika maisha yako ya dansi sasa hivi ushakupokea labda simu ama kutoka nje, bwana Kida, napenda unachokifanya hivi na hivi, siku natamani kuja kwenye dance class yako nyingi sana.
Yeah, nyingi sana, nyingi.
Unaweza kushare Watanzania wamfahamu.
Kuna classes watu wa Kenya. Kuna sister fulani hivi ana own dance class na hii South Africa. Sema jina lake limetoka kidogo, aliwahi kunicheki, aliomba nimpe session. Sasa bado hajaniambia siku gani atahitaji kuja. Ila pia nishaombwa session Kenya ya dance class. Ndio ipo on process, kwa soon as possible.
Kwa mpango upo lakini wa kutoka nje ya Tanzania.
Siku sio nyingi.
Passport tunayo mzee.
Of course.
Mwewe inabidi tuanze kupanda mwewe mzee wangu.
Nayo.
Au sio? Bana, mimi nataka uzungumze chochote kupitia kamera pale za UniAwards na UniMedia. Tuzungumze na wanachuo kuhusiana na UniAwards katika kushiriki msimu wa 6. Maana dirisha lipo wazi sasa hivi.
Mimi nachopenda kuwa insist sio join hizi tuzo zinatoa exposure kubwa sana. For real. Mimi sio tu mnafiki by my side. Sababu mimi zilivyonipa exposure na ndo wenyewe pia zitawapa exposure. Kwa mtu asiogope hapo. Yaani kitu cha kwanza ni kwamba mshindi haandaliwi kwenye hizi tuzo. Kama tuzo nyingine ambavyo mnasikiaga siwezi nikazitaja, lakini kuna tuzo ambazo washindi wanakutaga wameandaliwa, lakini UniAwards hawa du hawaandagi washindi. Mwenyewe nilikuwa surprised. Ushanielewa? Yeah, kwa hiyo wa join hivyo, dirisha lipo wazi. Join, kama kuna malipo ya fomu walipie tu wa join. Hii tuzo ina exposure kubwa sana. Yeah.
Bana, hayo ni machache kutokea kwa RANYKIDA. Mimi naitwa Joka Sultani Kizugua, semaji la wanachuo Tanzania. Lakini kusiwe ambao unanitazama, cha kufanya ni rahisi kabisa. Msimu wa 6 wa UniAwards upo tayari na unaweza kujisajili kupitia Instagram page yetu, kwenye bio pale kuna link ama kuna namba ambayo inapita hapo chini, tuma neno shiriki. Basi utajisajili afu utakuwepo katika safari ya msimu wa 6 wa UniAwards. Maana tunakwambiaje, hakuna kusapu wewe. Sasa Kida, mimi nataka uchague dansa yako yoyote kutoka kule. Aje hapa tupige naye story dakika moja isizidi. Yoyote kutoka kule. Yoyote tu.
Jiamini sasa sio tukatimba.
Eti yoyote tu.
Wanela njoo ongee mwana.
Nila njoo tuzungumze chochote kuhusiana na RANYKIDA.
Nimpishe hapa.
Hamna, kaa hapo hapo tu. Nakaa naye mimi hapa. Njoo mara moja chabu.
Wewe msanii mwache. Mwache sasa mkuu.
Picha huko. Tunaweza tukakaa wote hapa?
Yeah, ana fit.
Kaa tu hapa, haina shida. Mambo mzima.
Poa. Eh, okay.
Bana, mimi naitwa Joka. Sawa eh?
Mm.
Mimi nataka umzungumzie RANYKIDA kwa upande wako, unavyomfahamu, alivyo, tabia zake, ni mtu wa namna gani?
Na kwa upande wangu, RANYKIDA cha kwanza ni mtu mcheshi, okay. Alafu anapenda yani anapenda kushare na watu vitu ambavyo anavijua, anavitoa like for others pia kuendelea kujua. Alafu pia mi najua ni mcheshi, ana ushirikiano, ni mtu wa watu in fact, yeah, ni mtu wa watu. Tunampenda, yeah.
Mnampenda sana. Basi poa.
Sana.
Tuzungumze na Watanzania pale.
Okay.
Waambie jamani, karibuni katika dansi Dance yenu unajua jina lake inaitwaje, hivi na hivi na hivi na hivi, wapi wapi, muda, kila kitu. Tuwakaribisha watu wengine na waje wapate kitu ambacho unachokipata wewe. Share na wewe. Unasema RANYKIDA anapenda kushare na watu. Basi okay, na it's your time.
Yeah. Okay jamani, Watanzania wenzangu nawakaribisha sana katika dance class yetu inaitwa Heaven Dance Workshop. Tunapatikana Makumbusho, jengo la Tanzanite Park, floor ya 14. Kiingilio ni shilingi 3,000 tu. You get to learn everything kutoka kwa RANYKIDA. You're welcome.
Asante.
Yeah.
Poa poa. E bana, ni machache kutoka kwa moja dansa kutokea kwenye dance class ya RANYKIDA. Mimi naitwa Joka, leo sio mzungumzaji sana. Kuanza sasa hivi mimi niseme tu chao, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera ni Chibison Creative anaendelea kutumulika, tunang'aa kwenye kideo. Asante.